Taarifa zaidi kwa kampeni mpya ya ndugu Humphrey Polepole ambayo imeendelea kudumu miaka na miaka, na huu umekuwa ni msisitizo wa Oktoba tunatiki kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoweza kusoma kwamba hiyo kampeni ni papo kwa papo, yani kama kawaida yeye ataendelea kubakia CCM na Rais Samia Suluhu Hassan ataendelea kuwa naye na kumsapoti sambamba papo kwa papo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao waliweza kutetemeshwa sana kwa vyama pinzani wakiamini kwamba Chadema itakuwa na nafasi ya kuweza kumpokea ndugu Humphrey Polepole, basi wamechunda na swala ambalo halijafanikiwa. Na ndio maana kwa watu ambao walikuwa wako makini sana, na kumbuka kwa ndugu Maria ambaye amekuwa ni moja kati ya wanaharakati wa Chadema, waliweza kuzungumza kwamba ndugu Humphrey Polepole ameyazungumza yote, lakini ikumbukwe na ieleweke kabisa kwamba huyo ni mtu wa CCM na huyo ana mapenzi ya dhati na chama cha CCM. Kwa hiyo yote amekuwa akiyazungumza na hata kukosoa kulikuwa ni kukosoa kwa chama chake. Kwa hiyo wapinzani isingewapa nguvu. Yani imagine kwamba mtu wa klabu ya Yanga anaikosoa Yanga, yani ni swala ambalo hata kama pengine kuna vitu havijakaa sawa, lakini bado ni mwana Yanga na ataendelea kubakia pale. Kwa hiyo haipasi kuweza kumfanya mwana Simba aweze kufurahia tukio kama hilo. Ni moja kati ya mfano ambao ninakupa tu na uelewe kwamba yani kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya CCM na ndugu Humphrey Polepole, yani Chadema haikupaswa kabisa kuingilia hata tone ama kutia mdomo, kwa sababu unaambiwaje siku zote mke na mume wanapogombana wewe kaa pembeni. Yani siku zote ugomvi wa ndugu usiuingilie. Basi ndio kilichoweza kutokea. Yani Chadema wameingilia ugomvi ambao ulikuwa hauwahusu, yani kati ya CCM pamoja na ndugu Humphrey Polepole. Kwa nini Chadema watie mdomo? Hapo ndo walipojichanganya na hapo ndo walipoingia kwenye mkenge, kwa sababu mwisho wa siku huyo sio mtu wa Chadema, huyo sio mwanachama wa Chadema. Kwa ni masuala ambayo inabidi waendelee kujifunza kwa kilichoweza kuwatokea, kwamba mwisho wa siku wamezungumza, wamesema na wamempongeza sana ndugu Humphrey Polepole, na huku wakiamini kwamba atakuwa upande wao wa kuweza kusupport no reform no election. Lakini ebu angalia, je, umeweza kumsikia sehemu yoyote ndugu Humphrey Polepole akiwa anazungumza kwamba labda yeye anasupport issue no reform no election? Hapo nahisi utakuwa umenielewa. Hata hili pia nalo hatuhitaji tukupeleke shule, yani tutulize akili na tutafakari haya yanayoendelea katika siasa ya Tanzania. Kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye upande wa comment.